Tuzungumzie backline ya Simba kwa sasa hivi imekuwa inaruhusu mabao mengi sana. Tatizo ni nini? Kutochezeshwa kwa labda Erasto Nyoni, Pascal Wawa?
Erasto Nyoni na Pascal Wawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo katika timu na wamecheza pia mechi nyingi, na pia bado wachezaji hao pia wameweza kuruhusu mabao wakati fulani. Timu inaweza kushinda goli tatu lakini kafungwa moja au mbili. So hawa ni miongoni mwa watu ambao pia wamechangia kufungwa kwa Simba kwenye baadhi ya mechi, yani kuruhusu magoli. Ni kwamba wao sio malaika of course, na wao ni wa binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Matatizo ya Simba hayaanzii kwenye defense line. Matatizo ya Simba yanaanzia kwenye forward line, yanakuja kwenye midfield zone, yanakuja kwenye ile holding midfield, mpaka kwenye back line. Goli halifungwi mpaka kumekuwa kuna makosa yametokewa. Makosa yanapotokea ndio goli linakuja kufungwa. Kama striker hawezi kufanya hata ile marking ya kivuli, ina maana kwamba mpira utavuka katika eneo lile kuja katikati. Kama midfield hawataweza kufanya marking watu wa katikati na wakawaacha wale midfield wa opponent waje wawavuke, watawafikia midfield wa ulinzi. Kama midfield wa ulinzi watashindwa kufanya kazi yao, hawa watu watawafikia backline. Wanapofikia backline, backline against forward line wa opponent plus wale midfield ama wachezaji wa timu pinzani wanaokuja na mpira wanapovuka, ina maana ni wengi kwa wachache. Sio, unaelewa vizuri? Maana yake nini sasa? Maana yake hapa kufunga goli inakuwa ni rahisi zaidi. So Simba kama Simba, pamoja na kuwa na kikosi bora, nadhani mimi ukiniambia Eastern Central, labda timu za Sudan, El Hilal, El Merreikh, ndio unaweza kuzungumza ni timu ambazo inawezekana zikawa labda zimezidi Simba kutokana na wasema ile quality ya wachezaji. Lakini kwenye timu zote za kanda ya CECAFA, ina maana Simba ina wachezaji bora na ndio timu ambayo inalipa na kulea vizuri wachezaji wake, na ndio timu ambayo imeonyeshana kama imefanya usajili wa kutosha kwa ajili ya timu yao. Sasa basi, nini ambacho kinatokea? Simba inaonekana haiko fit. Wachezaji wa Simba wengi wanaonekana wako down. Simba haiko na spidi. Simba inacheza mpira kawaida, kila mchezaji anacheza kwenye staili ya kwake, kila mmoja anaona ana uwezo kuliko mwenzio. Kwa hiyo hakuna chemistry ya team, na hata wachezaji mmoja mmoja kusema kucheza kusema hili ni brand ya Simba, kulinda brand ya Simba, hilo pia halipo. Sasa nadhani moja kati ya matatizo pia makubwa pia nasema level fitness ya wachezaji wa Simba iko chini sana, na Simba ina makocha, imetoa makocha hapa siku za karibuni. Mimi huwa na falsafa moja ambayo nafahamu kwa mujibu wa research yangu, makocha wanaotoka katika Ulaya Mashariki at least wanaweza kuwa ni bora kwa kusaidia mpira wa kanda zetu za CECAFA ambazo zina umasikini ama zina watu wa chini, hazina uweledi wa kutosha. Lakini makocha wanaotoka Western Europe, Ulaya ya Magharibi, ambapo wanajua zaidi, hawa wanaonekana wanajua zaidi, hawa ndio makocha ambao hawako na uwezo wa kufundisha nchi zetu kwa sababu wana base katika uweledi zaidi, ambapo huku haupo huo uweledi. Sio, unanielewa? Ni sawa sawa na mtoto wa darasa la kwanza anayefundishwa na mwalimu wa chuo kikuu. Sio, umeelewa? Haiwezekani leo mchezaji atoke nyumbani, mchezaji wa Tanzania katikati hapa ligi imekuwa ni masaa 48, masaa 72. Sio, unanielewa? Ina maana siku tatu, of course masaa 72 is fine kwa mujibu wa utaratibu, lakini pia unazungumzia masaa 48, of course is fine. Leo mchezaji wa Tanzania anacheza mechi leo, unamwambia kesho nenda nyumbani, baada ya mechi nenda nyumbani, utarudi kesho kutwa kwenye recovery. Hamna mpira hapo. Ina maana huyu mchezaji umemuua fitness yote kwa sababu hawako na uweledi wa kuweza kutunza fitness. Bahati mbaya, narudia tena, bahati mbaya, jiji letu la Dar es Salaam pamoja na kuonekana kuna shida, lakini ndio jiji ambalo linaonekana lina starehe nyingi sana. So wachezaji wengi wanaokuja kutoka Afrika Mashariki hii na kati, wanaokuja overseas players, sijui Zambia, hata aje na performance ya aina gani, wakija hapa baada ya muda mfupi wanashuka kwa sababu wanakuja kujiingiza katika matukio ya starehe ambazo zimepitiliza. Kwa hiyo na wenyewe uledi wao waliokuja nao na wenyewe unatoka. So ukiniuliza hii, nasema Simba is very down, pamoja na kuwa na wachezaji bora yani ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa, lakini bado kwa ujumla huwezi kusema sio kwa sababu ya beki ya Erasto Nyoni na wao hawachezi ndio unaona kwamba hati hawa ndio sababu. Hapana, the whole team ya Simba haiko na chemistry kama nilivyokueleza.
Tunaweza tukasema ujio wa kocha Sven ndo umefanya hivi, maana mashabiki wengi walikuwa wanalalamika kwamba turudishieni Patrick wetu.
Inawezekana pia wana haki kusema hivyo kwa sababu kwanza performance ni mbaya na matokeo hakuna. So wanavyosema hivyo inawezekana pia wako na haki. Lakini zaidi Ukiniuliza mimi mtazamo wangu kuhusiana na kocha aliyekuja Simba, bado naona kuna mapungufu mengi sana. Inawezekana pia ameingia hakupata pia opinion za watu hata walioko nje kidogo ambao wamekuwa wamemzoea kumwambia hali ya football ya nchi ilivyo. Yaani football ya Tanzania jinsi ilivyo, wachezaji wakoje, wanaishije, maisha yao yakoje, tabia zao zikoje, kupata tu ile flavor hakuna. Lakini second, nadhani moja kati ya matatizo pia makubwa na yeye ni ina experience. Hayuko na experience ya kutosha katika club level. Pamoja na kwamba ni mwalimu wa kizungu, kaja hapa anafundisha mpira, sisi tunamuona ni mzungu, lakini kwenye club level amekuwa pata nafasi kwenye national team wiki moja, wiki ya pili watu wanatoka na mazi, lakini day to day activities kama kwenye klabu hii imempa matatizo makubwa sana, kwa sababu hayupo na experience hiyo. Kwanza na umri mdogo, anahitaji ndio kwanza kujipambanua. Kwa hiyo na bahati mbaya pia zaidi naona Simba pale kuna fitness coach. Nashangaa kwa nini fitness iko chini na fitness coach yupo. Kwa hiyo hakuna link nzuri baina ya yeye kocha mgeni na wasaidizi wake wote. Maybe nasema tena, maybe mawasiliano baina yake yeye na hawa watu ni madogo. Lakini pia kuna kitu ambacho kinawezekana kama kinazungumzwa mpaka sasa, hata mtu kama wewe unaitoka katika media, unapotafuta habari za Simba umekuwa na ugumu sana kuzipata. Ni kwa sababu amepiga marufuku. So haya ni baadhi ya mambo ambayo yeye ameamua kuyafanya. Kama kapiga marufuku baadhi ya haya mambo, ina maana kwamba jiulize swali, watu ambao wanahusika na media industry watamwandika vizuri? Watafind mabaya yake mengi kuliko haya machache ambayo yatakuwa ni mazuri. So kuna factor nyingi ambazo pia zinamfelisha. Sasa inawezekana kama yuko rigid, alipaswa kuwa flexible. But all in all, napoona inapokwenda, sidhani kama ana maisha Simba.
Tuhamie upande wa pili, nazungumzia Yanga forward wao, namzungumzia Molinga, Yikpe. Tumeona katika mechi yao dhidi ya Lipuli kuna makosa mengi yametokea. Kama kawaida, mashabiki kazi yao kulalamika. Kulalamika ni lazima kwao, kwa sababu wanataka timu ipate matokeo, alafu wanaona wachezaji hawafanyi vile wanavyotaka. Wewe kwako unazungumziaje?
Mashabiki wanaumwa kuliko watu wote. Sema fans wanaumia kuliko watu wengine wote. Wanalia machozi yako yao ndani, kwa sababu wao wanachopenda kitu kimoja tu, faraja ya mapenzi ya klabu zao. Na faraja ya mapenzi ya klabu yao ni kupata matokeo. Kama upati matokeo, wao wanaumia zaidi kuliko hata wachezaji. Mechi inaweza kumalizika wachezaji kwa kukuta club, kwa kukuta disco, kwa kukuta wapi kwenye starehe, lakini fans hawatoki, wanaumia. Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa hiyo mimi niko nyuma yao pia kwamba wao wanaumia, kwamba matokeo yanawaumiza. Lakini unapozungumzia kuhusu wachezaji, Young Africans bana imekuwa na kipindi kigumu hapa katikati. Moja kati ya vitu ambavyo ninaamini, falsafa ya mpira wa Young Africans ni tofauti na timu nyingine. Ni lazima ile unasema determination ipo, itakuwepo. Ukiingia pale lazima uwe mpambanaji. Pamoja na matokeo siku za karibuni walikuwa wanapata matokeo chini Charles Boniface Mkwasa hakuwa na kiwango kizuri, lakini walikuwa wanapata matokeo, isipokuwa kwenye unaona wanapambana, wana struggle, lakini wanapata matokeo kiasi fulani. Lakini kwa hizo forward line ambazo unazosema, of course wanafunga. Kwani kazi ya forward line nini? Ni kufunga. Huyo Molinga pamoja na kwamba mimi namuona ni mchezaji wa ni average player, lakini anafunga japo ana overdo vitu vingi sana. Unajua wachezaji ambao wanatoka kwenye nchi kama ya Congo, ni wachezaji ambao huona kwamba wanajua zaidi. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya kujionyesha, yani kujipambanua kwamba wako wanajua. Kwa hiyo Molinga ni tabia za kwao za Kongo. Lakini inapokuja kwenye issue kama he is a striker, ukiwauliza na Young Africans, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasaidia, utakwambia ndio. Kwa sababu gani? Anafunga. Sio, umeelewa vizuri? Hata huyu YIKPE any time, kwa sababu ndo kwanza tumemuona mgeni, lakini si mchezaji mbaya, anahitaji time. Huyu mwingine unamzungumzia Morrison, he's, nikwambie ni he's a talented player. Yuko na ana kipaji. Ana kipaji cha hali ya juu sana. Kama mambo ya Dar es Salaam hayajamuingia ama hayatamuingia, akaendelea kuzoea kwenye kipindi cha miezi hii miwili mitatu inayokuja, bahati mbaya ligi inaisha kesho kutwa, atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameandikisha kwamba wamejiandikisha na wachezaji bora sana pia kutokea wa kigeni katika nchi ya Tanzania.
Lakini kama atakuwa amefocus kwa kile alichokuja nacho. He is very good player. He is very good player. Kwa hiyo unapozungumzia forward, kazi yake kufunga, na hao watatu kama uliosema, kama unafunga unataka nini? You don't need more. Kama anafunga atabaki na mchezaji, either hajui kucontrol mpira, either dandana hawezi, either hawezi kupiga chenga, but kwa sababu he is a striker and he score, huna cha kusema.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye kikosi cha Yanga, waliondoa wachezaji wengi wakina Sadne, wakina Juma Balinya na wakafanya usajili kwenye dirisha dogo. Kiujumla unazungumziaje kikosi cha Yanga kwa ujumla, tukimzungumzia na kocha mpya ambaye amekuja Luc Eymael?
Young Africans need time. Wamefanya mabadiliko baada ya kuona waliokuwepo hawakufit katika kile ambacho wakitegemea. Matarajio yao hayakuwa, sio, unaelewa? Hayakuwepo matarajio yale ambayo walifikiria kwamba yangekuwepo. Kwa hiyo baada ya hapo walichokifanya ni kwamba kufanya renovation ya timu. Kwa hiyo wameendelea kujenga timu kadri inavyokwenda, na kiasi fulani ukiona kama timu inasogea na inapata matokeo katika wachezaji waliokuwepo, na unaona timu kiasi fulani inacheza, you can say, kwa mfano nimeona mechi iliyopita dhidi ya Lipuli, japo waligawana vipindi, lakini unaweza kuona first half Young Africans wangeweza kupata mabao yasiyopungua hata matatu, na unapata mabao matatu, ina maana una kill game, si umeelewa? Though second half Lipuli walikuwa bora sana, lakini bado hawakuzidi Young Africans kwenye possession mpaka mechi imalizika. Ukiangalia Young Africans walipiga kona nyingi, kona 7 sijui kwa kona 2. Hiyo inakupa nani kwamba walishambulia sana. Kwa hiyo ukiangalia hata foul, yani migongano ile Young Africans waligonga mara karibia zaidi ya 10, 14. Zaidi ya 10, dhidi ya 12 nadhani. Kwa hiyo ina maana wachezaji wake walikuwa very committed. Sio, unanielewa? So kwa kiasi fulani the more siku zinakwenda unaona wanakwenda kubadilika. Wengi inawezekana wakawa wanaibeza Young Africans, lakini mimi siwezi kuibeza Young Africans kwa sababu bado naiona ni timu mpya kila miezi miwili mitatu imekuwa mpya, lakini kama itaendelea kubaki hii ya sasa iliyokuwepo, wakaendelea kurekebisha mpango mawili matatu, wanaweza kuwa timu bora sana.
Turudi kwenye kikosi cha Simba, mechi ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kisheria kuna kipindi cha pili, kuna wakati taa za upande wa goli la wanalofunga Polisi Tanzania kama sijakosea kama zilipungua hivi mwanga katika uwanja wa Taifa, huku upande ambao wanafunga Simba taa zipo, yani mwanga mkali. Kisheria yani unazungumziaje?
Nadhani kwanza mwamuzi ndio alikuwa na mtu wa kwanza kuweza kujua kama anaona ama haoni. So kama mwamuzi aliamua kuendelea na mpira kwa kuona kwamba mpira unaonekana, basi si hatuna cha kusema kama mwamuzi, kwa sababu yeye ndio wa kwanza. Imenyesha sijui mvua, wa mpira haudundi, kaudundisha kaona uchezeki, yeye ndio ataamua. Taa ameona kama hizi hazifai, hazifiti, kwamba si sioni, yeye ndio atatoa maamuzi. Kwa kama mwamuzi aliamua ngoma iendelee, basi na mimi sina cha kusema hapo.
Hitimisha kwa ujumla kuzungumzia ligi, ushauri wako labda kwa bodi ya ligi na TFF kwa mwende ligi inavyoendelea.
Kuna mengi ya kushauri. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa pia kushauriwa ni kwamba bodi ya ligi inapaswa kushirikiana na stakeholders wote. Hawa stakeholders wanaweza wakatoa opinion zao kuhusiana na kile ambacho inaonekana kinaendelea. Kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana. Sitaki kuzungumzia sana issue ya ratiba kwa sababu ratiba hii pia inakwenda kwa mujibu pia wa mamlaka ambazo zinasimamia mchezo wa soka barani Afrika, CAF. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika, for instance, CAF inabadilisha ratiba wakati wowote ule inaotaka. Kama inabadilisha ratiba wakati wote inaotaka, ina maana kwamba nyinyi mnapaswa kwenda sambamba na ratiba ya nani? Ya CAF. So to me, bodi ya ligi inapaswa kushirikiana na stakeholders wote, lakini nadhani wao ndio wasimamizi wakubwa wa ligi. Secretariat ya bodi ya ligi, yani watendaji katika bodi ya ligi, nadhani watu muhimu sana, wanahitaji kuwa na uweledi wa hali ya juu sana kuweza kujua upambanuzi wa mambo, kupambanua baadhi ya mambo ambayo yanakwenda. Kumekuwa na makosa mengi sana ambayo yamejitokeza, ambayo yanaonekana yapo, na makosa haya ni miongoni mwa makosa ya uamuzi. Kwa hiyo nadhani hii ni fakta ya kwanza ambayo inapaswa pia kutiliwa mkazo. Nadhani wanahitaji kuzalisha waamuzi wa kutosha, kwa sababu pia wao ndio wanawalipa. Lakini pia kunasemekana kuna changamoto za kutokuwalipa hao waamuzi, sijui kama ni kweli, wao ndio wanafahamu. Na changamoto kama mambo yanazungumzwa sana, Ina maana kwamba what we supposed to do, inatakiwa kuhakikisha kwamba tunarekebisha, kwa sababu hili ni jambo la wote. Mpira ni mchezo wa wote, unachezwa na watu wote. Kuna watu ambao wanahusika na mchezo wenyewe husika, ukiwacha hao walioko ndani ya uwanja kwenye pitch. So nadhani bodi ya ligi inapaswa pia kuwa na ushirikiano mkubwa sana na hawa watu wote wa chini, kupata opinion zao, kuona ni sehemu gani wanakwama na sehemu gani ambao wanapaswa kuimarisha. Kwa lakini kitu cha kwanza wanapaswa kuangalia kuna matatizo gani baina yao wao na waamuzi, matatizo gani baina ya waamuzi katika kuchezesha hizi mechi. Hili ndio jambo la msingi. Kama game inakuwa iko fair, huwezi kusikia malalamiko, hata kama kuna umasikini katika vilabu, huwezi kusikia malalamiko yoyote. Kwa hiyo ni wachanga, na nadhani wanaosimamia mchezo wa mpira, kwa mfano Tanzania Football Federation, wanatakiwa kuitengenezea mazingira bodi ya ligi kuwa more independent na kuhakikisha kwamba hata club, kwa sababu wakati mwingine klabu ambazo ndizo zinazoshiriki ligi hizi ndizo zinazopaswa kuwa ya kushikamana kwa kitu kimoja. Bahati mbaya na wao wameparaganyika. Hawa wakubwa wawili, giants wawili, Simba na Young Africans, kama watashikamana pamoja plus Azam na timu nyingine Mtibwa na hizo nyingine na timu hizi za majeshi, wakishikamana pamoja wakasema tunataka kitu hiki kiende, mambo yatafanikiwa. Leo hii naamini Tanzania Football Federation wanashindwa kuiachia bodi ya ligi 100% kwa sababu wanaona kabisa kuna baadhi ya sehemu ni ngumu kuweza kuwasaidia. Yaani, sio kuwasaidia, kumradhi, ni ngumu kuweza kuzifikia malengo yao. Ina maana kwamba ni kama bado mtoto mchanga ambaye anahitaji kulelewa. Lakini hizi klabu zinapaswa kuwa na mikutano mikubwa na stakeholders pamoja na bodi ya ligi kusema sasa hii ligi ni ya kwetu. Tunataka nini? Tunahitaji weledi. Tutaajiri CEO kutoka nje ya nchi ambaye hayuko kabisa na utashi wa klabu kubwa labda za siasa Simba na Yanga, hayuko na utashi wa klabu sio ya Azam. Tunataka kutengeneza mazingira ya kuwa na secretariat katika bodi ya ligi ambayo haijui chochote kuhusiana na mapenzi ya mpira katika nchi hii, itakao kwenda katika uweledi ambao hakuna mtu atakaye kuja kulalamika. Itupangie plan, ilete sponsorships. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu mwisho wa siku kama kungekuwa kuna udhamini ambao ni mkubwa wa kutosha kabisa, sidhani kama hata waamuzi wangekuwa wanalalamika hatulipwi. Kuna baadhi ya matatizo klabu hazina, klabu zinakosa tuseme pesa za matumizi ya kutosha. Maazimio yaliyopita katika miaka ya nyuma yale ya Bagamoyo na wapi kwamba kunahitajika professionalism katika klabu, kuwa na secretariat, kuwa na kubadilika kimfumo kulingana na dunia inavyotaka. Leo hii kuna klabu hazilipi mishahara wachezaji kipindi cha miezi mitatu. Kwa hiyo ni uvunjifu tu wa mikataba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kwanza klabu zenyewe zishikamane, ziitane, ziweze kutengeneza mazingira hii bodi ya ligi iweze kuwa strong.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.